Naam, mtazamaji wa Trend TV, kama unavyoelewa kwamba sasa hivi hapa bwana, ma celebrities wengi katika idara tofauti tofauti, idara mbalimbali, tukianzia kwanza kabisa kwenye idara ya music, yani upande wa Bongo Flava, taarabu, kama vile wakina Khadija Kopa tumeona ni mwanadada, ni mwanamama ambaye anaimba taarab, na yeye pia ameshatangulia kule Dodoma. Lakini pia kwenye upande wa Bongo Flava bwana, ukizungumzia Bongo Flava ni kwamba almost Bongo Flava yote ipo kule, yani mastaa wote ambao wanafanya vizuri katika game ya muziki wa Bongo Flava wote wapo Dodoma kule, na sababu ni kwamba kuna mkutano, na huu ni mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao unafanyika huko Dodoma, ikiwa ndio makao makuu bwana ya Tanzania. Kwa hiyo wasanii wote wamemiminika pande hizo za Dodoma, na kikubwa zaidi ukiachana na macelebrity wa Bongo Flava kama vile HARMONIZE, Alikiba, Diamond Platnumz, lakini Rayvanny na wengine wengi wapo huko pia. Vile vile watu ambao ni maarufu kama vile kina Mwijaku, Doto Magari na wengine wengi, mpaka Baba Levo of course, na yeye naye pia yupo huko huko Dodoma. Lakini Zuchu, Diamond wote hao wako Dodoma. Lakini ukija kwenye upande wa makomedian nao pia wakina Stan Bakora na wengine wengi sana, wasanii pia wa Bongo Flava nao. Kwa hiyo nadhani utakuwa umeshapata point ni kwamba almost industry yote ya entertainment imesogea Dodoma kwa ajili ya kikao hicho kwa ajili ya mkutano huo wa Chama cha Mapinduzi CCM pande hizo. Sasa baada ya yote hayo kutokea bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa watu wengi sana wanavifuatilia ni vitu ambavyo vinavyoendelea huko, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba mastaa wakikutana sehemu moja bwana, lazima kuna mambo huwa yanaendelea kwa namna moja au nyingine, ambapo pia yanaleta burudani kwa namna moja au nyingine katika industry. Yani burudani inazidi kuendelea katika industry ya mziki wa Bongo Flava au entertainment industry kwa ujumla hapa Tanzania. Tumesha ripoti kuhusiana na kukutana kwa baadhi ya macelebrity wakubwa pande hizo, lakini kikubwa zaidi ambacho pia kimemeke headline huko mitandaoni ni suala la HARMONIZE Konde Boy bwana amekutana na wadada ambao wanafanya vizuri katika industry ya mziki wa Bongo Flava. Hapa bwana tunawazungumzia wakina Mwasiti, Maua Sama, Yammy, Queen Darleen, bila kumsahau ANJELA. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba huenda HARMONIZE akikutana na ANJELA itakuwa ni very awkward moment, lakini HARMONIZE amejitahidi sana kufanya ile moment ya yeye kukutana na ANJELA kwa mara nyingine tena haijawa awkward kama vile ambavyo watu walivyokuwa wanatarajia, ukizingatia kwamba ANJELA tokea alivyojitoa katika lebo ya mziki ya Konde Gang, kama tunavyofahamu kwamba ANJELA bwana amekuwa founded na HARMONIZE. HARMONIZE ndiye aliyempatia nafasi ANJELA akapata fan base akajulikana, na mafanikio mengine yote haya yanayokuja mpaka kuja kupewa gari na Zuchu ni kutokana tu na kwamba HARMONIZE ndiye ambaye alimuintroduce ANJELA kwa Watanzania. Umeona bwana. Kwa hiyo HARMONIZE ameplay part kubwa sana katika maisha ya ANJELA kwa ujumla, yani kuanzia kwenye tasnia na pia vile vile personal life. Umeona, lakini tokea ANJELA alivyojitoa katika lebo hiyo ya Konde Gang ni kwamba kuna video, kuna voice note ambazo zilisambaa zikiwa anasikika ANJELA akiwa anamsema vibaya HARMONIZE, lakini leo walivyokutana huko Dodoma ni kwamba hakukuwa na hizo hard feelings. Ni kwamba HARMONIZE alikutana na wale wadada wote pale na wote aliwatreat equally bila ubaguzi, bila kuonyesha kwamba labda ana mind ANJELA kwa vile vitu ambavyo alishawahi kuvizungumza huko awali kumsema HARMONIZE vibaya na mambo mengine kama hayo, wala HARMONIZE hakuonyesha hilo, jambo ambalo watu wengi sana wamevutiwa nalo. Na hii ni tunaweza kusema kwamba ndo kama vile mara ya kwanza kumuona ANJELA amekutana uso kwa uso na HARMONIZE, hususan tokea alivyomzungumzia vibaya. Umeona bwana. So haikuwa moment mbaya actually, pamoja na hayo yote ambayo alishawahi kutokea huko zamani, HARMONIZE ameonyesha kwamba yuko very positive, hana ubaya wowote na ANJELA, anamkubali kwa sababu amemuita, amemtambulisha kama mdogo wake. Umeona, my young sister ANJELA. Umeona bwana, na akamkumbusha baadhi ya voko ambazo ANJELA alikuwa anaziweka kipindi kile akiwa yuko bado chini ya lebo ya Konde Gang. So HARMONIZE bwana alikuwa na warekodi wa dada wote ambao alikuwa amekaa nao, ambao aliwasogelea kwa ajili ya kuwasalimia. Kwa alikuwa na warekodi katika video, and then alipofika kwa ANJELA pia the same akamtaja pia kama mdogo wake. So nataka hapo usikilize the way ambavyo moment yenyewe ilivyokuwa baada ya HARMONIZE kukutana na wadada wote pamoja pia na ANJELA.
Happy. Yummy.
Hapana. Nyange, Lina, the cutie, my young sister ANJELA. ANJELA! Bombo glad.
Mbona dadake Diamond?
Dadake. Queen Darleen. Afu ndo tuko na kubwa la wakubwa wenyewe sasa. Badala ya kuonana ameanza kuchekacheka tu.
Yeah, so pia vile vile alikuwepo Queen Darleen ambaye ni dada wa Diamond Platnumz. So HARMONIZE amepost hiyo video katika ukurasa wake wa Instagram kisha akaandika kwamba Samia Queens with Big Brother Konde, Baba Abi, let's do it tomorrow, thanks for the supporting my mom, rais wetu. Akawatagi wadada wote ambao walikuwepo pale kama alivyowa introduce, akamtagi pale ameanza kwanza kabisa kumtagi Yami msanii wa Nandy, akamtagi Api, akamtagi The Cutie, akamtagi Diana Nyange, akamtagi Lina Africa, akamtagi Queen Darleen, ANJELA pamoja na Mwasiti. Umeona bwana. Kwa hiyo ndo hivyo mambo yalivyokuwa. Ilikuwa ni momenti nzuri tu. Nadhani watu wengi sana labda huenda walikuwa wanatarajia kwamba mambo yatakuwa ni meusi baada ya HARMONIZE kukutana na ANJELA, lakini haikuwa hivyo. Na kuna page by the way hapa zimekuja kuripoti very positively. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba HARMONIZE na ANJELA uso kwa uso Dodoma, alafu wakaeleza hapa chini kwamba HARMONIZE amekutana na aliyekuwa msanii wake kwenye lebo yake ya Konde Gang ANJELA pamoja na baadhi ya wasanii wengine wa kike huko Dodoma. Page nyingine hii hapa wameandika the same thing kwamba HARMONIZE na ANJELA bwana Queen na Queen Darleen, HARMONIZE, ANJELA na Queen Darleen wakutana uso kwa uso Dodoma. Comment zimejitokeza pia kwa sababu bwana, ila HARMONIZE yuko very charming, hana noma na mtu. Kwa sababu bwana, ifike mahala ANJELA na hilo wigi lake sasa atafute wigi tofauti, maana limekuwa kama elementi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amekuja hapa ameandika kwamba ANJELA anaona aibu maskini ya Mungu. Kwa mtu anasema kwamba bwana HARMONIZE eti amemuita ANJELA my young sister, HARMONIZE mnafiki. Kwa sababu bwana Shishi anajipigia hela Dodoma mpaka basi. Unaelewa hiyo, nadhani utakuwa unafahamu kwamba Shilole bwana ana branch kule Dodoma ya Msosi. Kwa hiyo wasanii wote huwaga wanaenda pale kujikusanya kwa ajili ya kula. Kwa hiyo obviously Shishi atakuwa anavuta mpunga wa maana tu. You already know. Haya, kuna mtu mwingine anasema bwana na wewe pia ni msanii imekataa. Kuna mtu kwamba ANJELA alikuwa anasubiri kwa hamu aone je HARMONIZE atarespond vipi yeye kuwepo pale. Haya, kuna mtu anasema bwana huyo ndo jeshi sasa hana noma. Kuna mtu kwamba HARMONIZE bwana pumbavu kabisa. Kwa bongo bwana hawanaga jema. So it is what it is. Mimi naona kwamba ilikuwa ni moment nzuri. HARMONIZE wala hajaonyesha ubaguzi wala nini. Ilikuwa ni moment poa sana. Ukiwa kama mdau wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.